Andiko letu la leo limeandikwa na ndugu Mkali kutokea kule nchini Uingereza. Wachina wa leo sio wale wa zama za Mwenyekiti Mao. Wachina wa leo ni mabeberu per se. Jambo ambalo ndugu Ridhiwani inabidi alizingatie ni kwamba Wachina ambao hayati Mwalimu Nyerere alijenga nao uhusiano sio Wachina wa leo. Wachina wa leo ni mabeberu per se. Wachina wa leo ndio waliokamata bandari, lakini pamoja na pande kubwa la ardhi kule nchini Sri Lanka. Na unaposikia ubeberu haswa, hiyo ndio tafsiri ya neno beberu. Wachina wa leo ndio wafaidika wakubwa na wanyonyaji wakubwa wa mafuta ya Angola, mpaka wanaweza kushika nafasi ya pili ya uuzaji wa mafuta duniani baada ya nchi ya Saudi Arabia. Hali nchini China hawana hata visima vya mafuta. Je, Watanzania mlishawahi kusikia kitu kinaitwa Lottery Agreement? Ngoja tuwaeleze Lottery Agreement ni kitu gani. Ni aina ya mkataba unaosainiwa na pande mbili, nchi kopesha na nchi kopeshwaji. Mara baada pale nchi kopeshwa itakaposhindwa kulipa deni, basi itawapa fursa nchi kopesha kujilimbikizia ama kujichukulia rasilimali ya nchi iliyokopeshwa. Huenda labda tuwarudishe nyuma kidogo. Mnamo miaka 1970 nchi za Uarabuni zilitengeneza fedha nyingi mara baada ya nishati ya mafuta kupanda bei ulimwenguni. Waarabu wao wakapeleka fedha zao kuzihifadhi katika mabenki ya nchi za Umoja wa Kaskazini, na hii ni kutokana na kanuni inayokataza riba ama kitu kinaitwa interest kwenye mabenki haya ya Kaskazini. Ghafla yalijikuta yana utajiri wa kupindukia na huku wasijue ni nini cha kufanyia utajiri huo. Mara baada ya mataifa haya kutafakari kwa muda mrefu, ndipo sasa wakaja na kitu walichokita recycling. Mara baada ya kupata fedha hizi nyingi kutokana na mataifa ya Kiislamu kuwa na utaratibu wa kutokudai riba, basi walikuja na mpango wa kuchukua fedha hizi na kutaka kuzikopesha kwenye mataifa ya dunia ya tatu. Na mpango huu ulizua madeni makubwa sana katikati ya miaka ya 70 na 80, na matokeo yake yalisababisha kitu kinaitwa overlanding, yani walikopesha zaidi ya kiwango kinachostahili kukopeshwa. Mabenki haya ya kaskazini hayakuwa na utaratibu ama kuzingatia uwezo wa yale mataifa wanayoyakopesha, kama je, yatakuwa na uwezo wa kurejesha mikopo hiyo ama la. Walioona mbali na wenye akili nyingi walitahadharisha kuhusu mfumo wa ukopeshwaji hasa uliojulikana kama mfumo wa ukopeshwaji holela usiokuwa na tija wala manufaa. Wataalamu hawa walioshauri kuhusiana na ukopeshwaji holela walijibiwa majibu haya. Ngoja tukwambie. Ndugu Walter Wilson aliyekuwa ni meneja wa Citibank kipindi hicho ndiye aliyewajibika kuwajibu washauri hawa waliokosoa habari hiyo. Bankrupt is a procedure developed in Western law to forgive the obligation of person or a company that owes more than it has. Any country, however badly off, will owe more than it owes. Countries simply could not bankrupt. Countries did not disappear, even if they occasionally had some short-term cash flow difficulties. The cure would be sound programs and the time to let them work. In the end, the debt would always be rapid because the markets would regain confidence, and it could be redeemed it only by issuing more debt. Ni ukweli kuwa mataifa hayawezi kutoweka au kukimbia, lakini yawezekana kushindwa kulipa madeni. Ukweli huu ulipodhihirika, hawa wakopeshaji wa kimataifa walikuwa hawana njia ya kisheria ya kukamata rasilimali ya mataifa daiwa, na hapo ndipo wakopeshaji hawa walipokimbilia Benki ya Dunia pamoja na IMF. Ndipo wakawa na kitu kinachoitwa International Monetary Fund. Na majibu kutoka World Bank pamoja na IMF ni kuwa na mpango wa kitu kinaitwa SAP, yani Structure Adjustment Programs. Lakini lengo la SAP halikuwa kusaidia mataifa daiwa, bali kuzuia mataifa hayo kufanya matumizi muhimu kwa wananchi wao, kama vile utoaji wa elimu bure, huduma za afya bure, utoaji wa pembejeo na kadhalika, ili nchi hizi ziweze kulipa madeni yao. Huku ni kufuta uhuru Wa haya mataifa. Mwandishi mkali anamaliza kwa kusema matokeo ya masharti yaliyopo kwenye mkataba wa bandari ya Bagamoyo na SAP ni yale yale. Hivyo basi, tofauti ya uwekezaji na mikopo kwa sehemu kubwa is a theoretically obstruction. Taarifa hii ya Mzee Mkali unaweza kuipata kwenye tovuti ya Wabongo Ughaibuni ama kwenye group la Friend of TanAfrica.